Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Maji, karibu sana mkoa wa Manyara, wilaya Hanang', tupo katika mji wa Katesh. Sio mara yako ya kwanza kuja hapa, lakini wageni wote nao humu ndani sio mara yenu ya kwanza kuja hapa. Lakini kuna wengine hatujaonana hapa tangu mwezi wa 12 ulipokuja wakati wa changamoto iliyokuwepo. Leo umekuja na imani imekutana na mji mpya. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika hapa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiacha kazi kubwa ambayo imefanyika katika sekta ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, mji wa Hanang' sasa umetengamaa. Ni kazi kubwa, urudishaji wa miundombinu, urejeshaji wa huduma, lakini kazi mbalimbali zimeendelea, miradi ya serikali imeendelea kutekelezwa katika wilaya yetu ya Hanang' kwenye miji hii ya Katesh na wilaya zake. Na leo mtapata fursa ya kutembea muangalie kule ambako mlipita mara ya kwanza mlipokuta kuna poromoka maji, sasa hivi kumepoa na wananchi wameendelea kupata huduma zao. Mitandao ya maji imeendelea kurudishwa, mtakutana huko. Tumeendelea kufanya miradi mikubwa na midogo ya haraka haraka. Miradi ile ya chapchapu imetufaa sana wananchi wa kata zile ambazo zilipata changamoto haswa hapa Katesh, Jodom, Ganana wameendelea kupata huduma bora ya maji kama ilivyokuwa lengo la Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan la kumtua mama ndoo kichwani. Na sisi tunawashukuru sana. Katika kipindi kifupi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni zaidi ya bilioni 89 ambazo tayari zimeshaingia katika miradi mbalimbali ya maji. Hiyo ni kwa mkoa wetu tu peke yake wa Manyara, ukiacha maeneo mengine katika nchi yetu. Na hiyo ni hela ambayo tayari imeshatumika, lakini bado kuna hela zingine hazijatumika kwa sababu mipango na miradi yake bado inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Manyara ni wanufaika wakubwa wa miradi ya maji katika nchi hii. Na kwa mkoa kwa mijini tumeshafika asilimia 84 ya upatikanaji wa maji safi na salama, na vijijini tumeshafika asilimia 71 ya upatikanaji wa maji safi na salama, na miradi inaendelea kutekelezwa. Kwa kifupi, ukisikia habari ya maji mwa mwa mwa, mkoa wa Manyara maji ni mwa mwa mwa.
Tuna aina ya mkuu wa mkoa wa kipekee katika mkoa wa Manyara. Miradi hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu na kamati yake ya ulinzi na usalama, sisi tunafuatilia, wanakwenda kila mahali, wanakagua miradi yote. Kwa hiyo tukupongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kamati nzima ya mkoa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakupongeza sana. Tunakuona kwenye miradi mingi, hasa kwenye miradi ya maji. Kwa hiyo tusingeshangaa ndugu mwenyekiti kuiona hii imepanda. Fedha zinakuja lakini zinasimamiwa vizuri mno. Na tukutie tu moyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kama chama tuko nyuma yako katika mkoa. Tunafahamu unafanya kazi kubwa kusimamia ulinzi na usalama, kazi kubwa kubwa ya kusimamia miradi. Ikitokea mtu akakunyoshea mikono, huyo ni mvivu na hafanyi chochote kwenye jimbo lake. Ikitokea mtu akamnyoshea mkono Mheshimiwa Queen Sendiga, ujue huyo ni mvivu wa kazi, sababu huyo hapendi wavivu. Mheshimiwa Queen ni mtu ambaye muda wote anataka matokeo. Kwa hiyo tunakupongeza sana kama chama. Na sisi tukwambie wala usife moyo. CCM mkoa wa Manyara iko nyuma yako. Wote ambao wanakunyoshea mikono, kiboko yao ni Chama cha Mapinduzi.
Tumeona pesa nyingi sana zimekuja katika mkoa wa Manyara ambazo naomba nimpongeze kwa dhati mkuu wa mkoa wa Manyara, unafanya kazi nzuri. Tumeona kama sisi wabunge wa kamati ya maji na mazingira kupitia wizara wamekuletea pesa bilioni 89, umezitendea haki, umesimamia miradi pamoja na wakuu wako wa wilaya kuhakikisha Watanzania wa Manyara wanapata maji. Naomba nikupongeze sana.
Lakini kushukuru sana mkuu wa mkoa kwa sifa zote ambazo nimezisikia kutoka kwa chama ambacho ndio kimeweka serikali hii madarakani kwamba unashirikiana nao vizuri, lakini na sisi tunathibitisha kwa sababu hata sasa wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna unavyomsaidia rais kusimamia miradi na kuhakikisha kwamba kila fedha inayokuja kwenye miradi inatekeleza lile lilokusudiwa.
Tunakuombea uendelee kufanya kazi vizuri na uendelee kuimarika zaidi.